Tukisalia katika kaunti ya Kajiado, mtazamaji, ni kwamba vita vikali vya maneno baina ya wanasiasa na wafugaji vikiendelea kuhusu chanjo ya mifugo, wafugaji wamesimama kidete wakidai kuwa hawatalazimishwa katu mifugo yao kupewa chanjo. Wakizungumza, wafugaji hao wanasema wamekuwa wakikabiliana na magonjwa sugu ya mifugo bila serikali kuwasaidia, na kwa sasa changamoto yao ni lishe ya mifugo ambayo inayokabiliwa na gugu hatari la Ipomea. Wengi wanasema hawatakubali chanjo yoyote kwa mifugo wao bila maelezo ya kina zaidi na kuridhisha. Viongozi wa upinzani wamekuwa wakiukosoa mpango huu wa serikali kuu kuwapa chanjo ng'ombe milioni 22 na kondoo milioni 55, akisema ni njama fiche kutoka kwa taasisi zinazotaka kutambulisha dawa za majaribio kwa mifugo.
Kulingana na mimi, sababu mimi nauliza serikali, serikali wamekuwa wapi hizo miaka zingine zote? Leo wamefikiria nini ndio wakaja kuchanja mifugo bila kutuuliza kipaumbele ama kenye kinafaa tusaidiwe? Kuna mmea inaitwa Ipomea ambaye I don't know kwa Kimasai tunaita Intiameletek na inaitwa Ipomea. Hiyo sisi tunaweza sema Kajiado kwamba ni disaster.
Na changamoto mingi ambayo tunakumbana nayo. Kwa serikali ingefanya utafiti ya kweli, ingekuja kupata ile priority yetu kama wafugaji wa Kajiado.